Sio wepesi sana kama sijajua nani anafahamu mambo ya kuteka watu. Walikuwa wanahusishwa na vyombo vya dola. Kwa taarifa yako wewe muuliza swali, sijui kwingine katika Biblia Daudi alimshauri sana Selemani kwamba watu wote ambao wanaathiri utulivu wa nchi uwe unaua. Sema wa kwanza kuuawa ni Kifa tu au Yohana. Kwa hiyo kuna watu ambao unaona hawashtakiki lakini wanaathiri usalama wa nchi. Umeelewa mpaka hapo? Biblia inaruhusu wale watu kuwateka na kuwaua. Biblia. Na mataifa mengi duniani huko wana vitengo vya kuteka watu wajinga wajinga, lakini nani namteka? Vitengo vya watu kuteka hasa walengwa ni walioapishwa, walishika Biblia akaapa, sintotoa siri za nchi, nikizijua na la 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 la. Umetusaliti wewe, umesaliti kiapo chako, tutakushughulikia. Umeelewa? Tutakushughulikia. Tunapambana na makaburu na Waleno Mozambiki. Wewe umesaliti mkakati wetu na uliapa na ushtakiki, na tukushtaki mpaka kesi ishe, tumeshaathirika, tutakushughulikia. Tutakufanyaje? Namwachia Mungu ndo atajua. Ipo duniani kote, hata katika Biblia ipo. Umeelewa mpaka hapo? Na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa inawezekana leo kijana ameandika kwenye mtandao tu sikubali CCM, unamteka, unasikia kapotea. How come?